Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Kumbuka uko nami Solomon Baleke ndani ya studio, na ninakushukuru sana kwa kuweza kujiunga pamoja nami, haswa zaidi kuweza kuendelea kutufuatilia kwenye Winnipeg Swahili TV. Ningependa tu kukuambia hivi jambo limoja, jambo nzuri, jambo tamu, ya kwamba tuko ndani ya studio na tunaendelea kuzungumza kuhusu haya mambo. Nitakwenda kukupeleka kwa dakika kidogo. Tutakuwa na sehemu mbili ambazo tutakwenda kuzizungumzia kwa siku ya leo, na tutafurahi sana tukiweza kuzungumza. So kama vile unavyoona kwa majina ama kwa majina ambayo ninayotumia mimi naitwa kwa majina ya Solomon Baleke. Solomon Baleke ndio jina ambalo niliweza kupewa mimi la wazazi ama la kutoka kwa wazazi wangu. Hiyo ndio jina langu, linaitwa Solomon Baleke. Kuna wale wananiitaga Baleke, kuna wale wananiitaga Bale, kuna wale wananiita Solo, kuna wale wananiitaga so majina yote, kwa sababu sisi ni binadamu na tumepewa majina ama tumenemiwa na majina fulani. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha, nikuambie ukaribie kwenye programu yetu ya Winnipeg Swahili TV ambayo tumeweza kupata nafasi ili kuweza kuzungumuza. Na leo ukiniona hapa, ninapenda kukuongelea jambo fulani kwa saa kama na hizi ambazo tuko mbele za uso wako. Ningependa tu tuzungumzie jambo fulani. Na jambo ambalo niko nakwenda kulizungumzia leo, kama vile unaona pale mbele, ni neno linazungumza ambayo tunasema madhara ya simu. Madhara ya simu ama rununu kwa Kiswahili kizuri, katika ndoa ama katika jamii. Ndugu mtazamaji, nataka tu kuongea haya mambo kwa sababu kuna mambo mengine huwa yanatokea na tunayachukua kuwa ni kawaida, tunayachukua kwamba haya mambo yanakuwa ni mambo ambayo tunayashikilia kirahisi rahisi, lakini ukweli sio rahisi. Na ukiangalia katika dunia ya leo, dunia ya leo imeharibika. Dunia ya leo imeenda mbali sana, imekuwa kando na yale ambayo tungeweza kuyazungumzia kama ulimwengu. Ulimwengu umekuwa na mambo mengi sana ambayo yametuweka mbali sana na Kristo kwanza, mbali na tuseme na utamaduni. Niko nazungumzia kuhusu simu. Simu ni kitu ambacho kimetokea ambayo hakikukua zamani. Ukikumbuka enzi za kale, enzi za mababu zetu hawakukuwa na masimu. Walikuwa na ile kitu tunaitaga messengers. Yaani mtu akitaka kutuma ujumbe alikuwa anatembea, alikuwa anasafiri, anaenda kwenda kupasha habari. Tuseme nataka kumtuma mtu kwa mchungaji, nachukua mtoto na mtuma kwa mchungaji. Na ile wakati wa mbeleni hakukuwa wabandi, hakukuwa wakora kwenye mambo fulani fulani. Na walikuwa nakuta kwamba kuna uhusiano fulani ulikuwa ndani. Yaani mtoto yangu akienda kwa mchungaji, akienda nikimtuma kule, atafika kule, atawaona na ataniletea message anakuja nayo. Na ile message kuna kitu fulani atakuja anapewa, na kile kitu kenye anapewa kitaashiria wala kitaonesha kama huyu alikutanana na wao. Lakini hiyo ilikuwa ni zamani na ilikuwa wakati wa kitambo. Lakini kwa leo mambo yamebadilika. Ndugu mtazamaji ambaye unanitazama, ningependa kwanza uingie pale chini kwa Facebook uweze kulike hii video yetu, pia uweze kushare hii video yetu, kwa sababu bila kuishare hatuwezi, tuweke na sisi nguvu, tupatie morale, tufanyie likes, pia ushare hii video kwa watu wote waisikize. Niko nazungumzia madhara yanayotokea kwa ngambo ya simu. Simu imekuwa kero katika jamii ya leo, imekuwa si kero katika ndoa za leo, na tumekuwa hata na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye simu. Na kile kitu ambacho ninaweza kuzungumzia ni kusema hivi, hii simu imekuwa changamoto kubwa sana, kubwa sana, ambayo inakuwa inaleta mambo katika ndoa. Tumeona ndoa zimeharibika juu ya simu. Tumeona ndoa watu wameachana juu ya simu. Hii simu Ina madhara mengi ambayo tutaenda kuyaangalia hapa na hapa haraka haraka. So jambo la kwanza ambalo ninakwenda kuliangalia kuhusu hii simu. Kumbuka uko nami Solomon Baleke kwenye studio, na kama vile nilikuambia tuko tunazungumzia madhara. Na sasa kwa nini simu inakuwa kero katika jamii? Unaweza kujiuliza maswali ukasema na juu ya nini? Kwa nini? Lakini nataka kukuambia kwamba simu imekuwa kero katika ndoa nyingi na imekuwa kero katika familia ama jamii. Kwanza nikurudishe nikwambie kwamba simu sio mbaya. Tunapozungumzia simu haiko mbaya, unaona, simu sio mbaya, isipokuwa tu ni sisi tumeiabuse. Sisi tuna abuse simu. Walitupatia simu kusudi tuwe tunatumia, yani tuwe tuna communicate kupitia hizi simu. Hizi zinatufacilitate ama zinaturahisishia mambo ya kuwe rahisi. Pale kwenye singeweza kutuma sasa mtoto aende kule, ninaweza kupiga simu na hii simu ninaweza kukupata na tunaweza kuzungumuza, na ninaweza kukujulia habari ya sahihi na ninaweza kuipata habari ya haraka haraka. Lakini kwa leo hii simu ina uzuri wake na ina ubaya wake. Uzuri kama vile nimekuambia, hii simu inakuwa nzuri kwa sababu inakusaidia kuweza kupata feedback ya pale pale. Unaweza kufikisha ujumbe mara moja kwa wakati ambapo unahitajika. Hii ni simu. Yaani mwenye alitengeneza simu alitengeneza na lengo kwamba iweze kutusaidia na iweze kuwa kitu ambacho tunatumia kwa kucommunicate ama kwa kuhusiana ndani. Lakini ubaya ni kwamba hii simu imebadilika. Hii simu kuliko ikuwe ya kuleta umoja, kuliko ya kuleta kitu kitasaidia jamii, lakini kinakuwa kitu cha kutenganisha jamii wala kuharibu jamii. Usitoke pale, nifuate tu. Leo kuna mambo fulani nataka nikuambie tu ya haraka. Jambo la kwanza nataka kuliongelea ni hili. Simu inakata uhusiano kati ya watu. Unaweza jiuliza swali sasa, anaongea kukata uhusiano, hii simu inakata uhusiano namna gani? Ndiyo, simu inakata uhusiano kwa watu kwa sababu wakati ambapo mimi ninakuwa na simu inanifanya nisiweze kufikiria jambo lingine tena isipokuwa simu peke yake. Yaani wakati ambapo niko nazungumuza, hata ukiongea niko na focus kwa simu. Yaani inanitoa katika space fulani na kuniingiza katika ingine space fulani. Takupatia picha fulani fulani ambazo utaweza kuziona ili uweze kuona namna gani hii simu inaharibu jamii, inaharibu. Zamani tulikuwa tunaingia katika kundi fulani, tukikutanana kama matimu, tukikutanana kwa group fulani, unakuta kama kwa ile group ambayo tumekaa tutaanza kuulizana jina lako nani, ulitokea wapi, unafanya nini, unaona unapendaga nini nini, vitu kama hizo tutazungumuza, kwa sababu hakuna kitu kitani keep busy. Lakini siku hizi simu inakuwa ndo excuses za watu. Mtu anakuja na wakuta kwenye kazi, hata wasalimu wala hatafanya jambo lolote, straight kwa simu yake, anachukua simu, anaanza WhatsApp. Kwanza WhatsApp ndio hatari, anaanza tuma Instagram, imo, sijui nini nini nini. Hata salimia mtu, hasemi salamu kwa mtu, hasemi, anafikia tu kwa simu yake. Hata sasa siku hizi system yenye iko ni ya headphone. Unaweka tu headphone kwa lisikio, earphone hapo na nyamaza tu. Sasa unakuta mtu tu yuko tu Yaani kama vile Pastor Eric Kalonji alisemaga, unakuta mtu iko nacheka, unajiuliza huyu mtu ni wazimu ni nini? Iko nachekea tuma vitu twenye tuko tunaendelea msimu. Sasa unakuta mko wawili mnaikaa pamoja, lakini mwenzenu iko busy, hakuna hata salamu, hakuna hata kitu yoyote kinaendelea. Unaona? Sasa unajipata katika maisha, hii simu imekuja kutu disconnect.
Olia kutu unite, imekuja kutu disconnect. Simu imekuwa kero kubwa katika jamii za ulimwengu huu wa leo. Nimeona watu ambao wamelunguza chakula. Mtu ameunguza chakula, eh? Mtu ameunguza chakula juu ya simu. Unaona? Sijamaliza, lakini nataka kuelezea. Kuko point nyingine ambayo nasema ya kutokuwa wazi. Simu inakuwa changamoto katika jamii na ndoa kwa sababu haikuwa clear, haiko open. Msimu muko vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ndani ya simu muko mambo mengi ambayo yanaendelea, mambo ya ajabu ya hatari ambayo iko inaunguza mioyo ya watu. Mule mule msimu. Msimu mtu anaanzia ndani friendship, mwa ile ile simu mtu anamalizia ndani, anaolewea ndani, na mtu anamaliza kila kitu kwa simu. Matokeo yanakuja kutoka tu, munaona kila kitu kilianzia wapi? Kwenye simu. Yaani nikizungumzia simu, yaani nimezungumzia mitandao ya jamii kuwa ndani. Yaani tunakuwa na Instagram, tunakuwa na Facebook, tunakuwa na WhatsApp. Kwanza WhatsApp ndio mama yao. Unaona? Kwa sababu ni mama yao juu ya nini? Juu ya vile tuma grupe grupe, tuma vikundi. Unakuta tule tuma vikundi fulani fulani tuko ndani. Tuma vikundi tumeingia ingia mule ndani. Unakuta mtu yuko mule mule ndio mnauziwa vitu kama vile Pastor Eric alisemaka Kalonji. Mule mule mko watu wanauza vitu mule, watu wanashauriana mule mule, watu wanatirikana mule mule, watu wanadanganyana mule mule. Unaona? Yaani kuna kwa vitu vingi ambavyo vinakuja ambavyo vinahusika na hii mambo ya simu. Ni simu tu. Lakini ndio nakuta kwamba inaleta mpaka shida. Mtu anapokaa siku mbili tatu hagusi tu simu, hata saa moja mtu, yani kitu kenye atafanya mbele afanye kila activity yote, anauliza kwanza simu yangu iko wapi? Unasikia? Where is my phone? Ndio kitu kenye mtu anakumbuka kwanza. Vingine vyote baadaye. Kama tungekumbuka Biblia hivyo ingekuwa mzuri sana. Mbele utoke useme Biblia yangu iko wapi? Dunia ingenyooka sana. Lakini saa hii mtu mbele afanye hatua yote anauliza kwanza simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Anyway, simu ni nzuri, lakini ukijua kuna mambo yanaendelea, nimesema kuna siri ndani zinaendelea katika simu. Kuna mambo yanaendeleaga. Na wakati unajua kama hakuna kitu kinaendelea msimu, simu hauwezi iwekea password. Simu hauwezi iwekea pattern. Simu hauwezi iwekea vifunguo za kuifungua. Kuna watu siri zao ni macho. Asipoangalia hivi, fungua jicho hivi, haiwezi funguka. Kuna watu ni vidole, ma fingerprint. Kuna watu iko na passcode, akiweka hivi namba kama 20. Kuna mtu anakupigia ile ya hivi. Juu ya nini? Kwa nini unafunga? Unakuta kwamba mke na mume ndani ya nyumba, mume hajui kodi ya bibi, bibi hajui kodi ya bwana. Na mnasema kwamba mko katika uhusiano, mnasema mko katika maono, mapendo. Hakuna upendo wakati ambapo hata simu hamuaminiani. Yaonekana kuna vitu fulani vinaendelea kwa zile simu, ndio sababu hamtaki kuziweka wazi. Nataka kukusaidia ndugu mpendwa, nataka kukushauri tu. Ikiwa kweli hakuna kitu kinaendelea mwa ile simu yako, mbona unaweza weka password ya mrefu? Wala mbona mume wako akigusa ile simu unasikia kutetemeka? Mbona bibi yako akigusa ile simu unasikia kutetemeka? Tumeona mascenario nyingi. Mimi huwa nafuata program moja ya Kenya inaitwaga Loyalty Test. Loyalty Test ni kitu kizuri sana. Kwanza ingewezekana tukuje tuianze pia hapa Canada. Shida tu hapa masheria ziko mingi, ma reality ziko mingi. Lakini ile loyalty test ingekuwa ya maana hapa Canada. Kwa sababu unakuta mtu iko na simu na iko na bwana mnyumba, wanaishi pamoja na anamwambia we ni wangu, kila kitu anaonesha, lakini mwa ile simu yake alishalala na wanaume. Mwanaume iko anamwambia ulikuwa mzuri kabisa, ile siku ulinifanyia hivi, ulikuwa hivi. Na bibi naye iko anasema na wewe kweli. Mule mule mwa ile simu mtu ananunua kitu na anamalizana mule mule mwa ile simu. Kwa nini zile password zinakuwa nyingi? Kwa sababu asipoweka password vitu vitajulikana, na vikijulikana vitakuwa vimeharibu kila kitu. Kuwa hangi, simu inaleta madhara. Na ndio sababu nakuta wenye wako na akili na hekima hawanunui simu zenye ziko na WhatsApp, Wananunua tu masimu tu kawaida twa mabuto tu juu ataita anaita inatosha. Lakini WhatsApp inakuwa na vitu hivi, Messengers zinakuwa na vitu hivi, hizi ma Instagram zinakuwa hii, siku hizi kuna kuja system inaitwa DM, kama ndio DM, hizo ma DM hizo ndio hatari. Juu message watu wengi wanaanza vuta. Mu WhatsApp afadhali unaweza mshika kidogo, hata akivuta unaweza, unaona. Lakini nataka kuleta tu jambo fulani. Je, simu kweli? Je, hii simu, niulize tu swali, je, hii simu inaweza kusababisha nyumba zinabomoka? Ubomoe nyumba juu ya simu, mama, juu ya telefone. Hii simu tu ubomoe nyumba yako, uharibu nyumba yako juu ya simu. Ni kitu ya haya sana, ni kitu kinaleta aibu sana. Kama unaweza kubali kubomoa nyumba yako juu ya hii simu, tosheka na maisha, tosheka na maisha. Mungu amekupatia mke mzuri sana, mrembo sana, ambaye anaweza kuwa na udhaifu kwa sababu ni binadamu. Lakini kwa nini unaweza fanya mambo ya kuchiti msimu na unajua kuna mume? Unaona? Na mpaka wakati wengine hata wanamaliza mambo yao na wanaandika mule mule ndani. Ndio sababu nakuta wanakuwa very smart, ekenge, hawataki kuacha simu zao ovyo ovyo. Yaani akiingia tu kuese, kucho, anakuwa tu alisahau cho simu pale kwa kitanda. Tayari anajua hii simu washaigusa ndani. Ataruka kutoka mucho, kitu ya kwanza atakuja simu yangu. Ikiwa kweli mwa ile simu yako hamuna kitu, mbona unaikimbilia sana? Mbona unaitetemekea sana? Yamaanisha kuna kitu. Kuna watu watakwambia, oh, simu ni private. Hakuna private. Je, swali, kuko private kuliko bwana yako kukuona uchi? Uniambie tu, tuongee tu vizuri. Je, kuko privacy yenye nashinda mume wako kukuona uchi wako jinsi ulizaliwaka? Mama, nijibu hiyo swali. Baba, je, kuna privacy yenye nashinda mke wako kukuona uchi wako jinsi ulizaliwaka mpaka unafika kwa wakati wa kuficha simu, kusema kwamba ni private? Tuongee. Kianda akasema tuelezane ukweli, tuelezane ukweli. Je, kuna private yoyote yenye una privacy yenye unaweza ficha kuliko ya mtu kukuona utupu wako jinsi umezaliwa? Tubadilike, tukuwe na mtazamo tofauti. Hii simu imeharibu mambo. Hii simu imekuwa changamoto ya maisha. Wakati ambapo nakuta mtu anakuachia simu yake, yani anakuamini, yani anajua hakuna njia zinaendelea hapa, there is nothing behind. Lakini ukiona mtu anang'ang'ania iko na ficha ficha simu, ujue kuna vitu vinaendelea ndani. Juu anajua unaweza kuwa kuna ile simu, ule mtu anapita anatuma kale ka message piu kanaingia. Jana ilikuwa mzuri, ama ile wakati ulikuja, ama ukikuja utafika saa ngapi? Hivi unaona, hii yote inakuwa ni madhara ya hii simu. Lakini mwenyewe alitengeneza simu, hakutengeneza simu kwa hizi vitu. Alitengeneza simu juu ya ujumbe. Simu ina madhara mengi. Simu unaweza kuwa unaikaa, unampigia mtu simu, anakudanganya. Anakuambia niko sahi niko Ontario, kumbe hata haiko Ontario, kumbe iko tu hapa. Niko na rafiki yangu ambaye ndugu zake walijua kama anaishi Vancouver, kumbe yuko hapa hapa Winnipeg. Amemaliza mwaka na kitu, kama mwaka moja kama mbili, iko tu hapa Winnipeg, lakini wanajua anaishi Vancouver. Unaona? Lakini watu walikuwa wanamuona, wanaambia ndugu yenu anakuaga hapa. Lakini wakimuita wanajua iko niko busy, nini nini, niko busy. Unaona? Hii ni simu. Simu ndio inadanganya. Mitandao ya kijamii. Unaona? Unaingia ku Facebook, unaanza uhusiano wa Facebook na mtu na mna ma message, munamalizana na mnaenda tu kukutana juu ya hii simu, rununu. Rununu inaharibu vitu mingi. Nilikwambia ina siri nyingi hii simu. Ina mavitu mingi, muna vituko. Watu wengi wanatumiana simu, picha za uchi kwa simu.
Unaona? Watu wengi wanazifanyia mata mpaka wanafanya matabia kwa hii masimu. Watu wanajishika jinsi walizaliwa kwa hizi masimu. Mzungu hakutengeneza simu kusudi tufanye vile. Mzungu alitengeneza simu ili tukue tunazungumza. Kama siko nyumbani nipige simu nijue mke wangu naendeleaje. Apige simu mume wangu naendeleaje. Ndio sababu ya simu. Sio leo. Ni mobile phone. Haiko private phone. Tuelewane vile kidogo. Sio private phone lakini ni mobile phone. That means wanaitengeneza hivi na wako wanaenda wanazimodify kila siku juu tuwe na uwezo wa kutembea nazo. Ili wakati ukipata shida mahali unaweza kupiga simu unaambia mwenzako, kuliko ndo nanyangula ile ya mnyumba kwenye hauna waya ya internet. Sasa wakatengeneza hizi mobile phone. Hawakuzitengeneza private phone. No. Sisi ndio tunajaribu kuzifanya zikuwe private, lakini haiko private phone. It's a mobile phone, a cellular phone. Unaona? Lakini uko nakuja kuta mtu, eh? Unakuja kuta mtu amekuwa so tight, so close to the phone. Mtu analala na simu kwa kitanda the whole night, iko na simu. Anaamuka, kitu ya kwanza kuliko aombe Mungu, kuliko aseme Mungu na kushukuru kwa asubuhi ya leo, hakumbuki. Kitu ya kwanza ni kupiga kwanza mkono pa. Yaani kitu cha kwanza atafanya ni simu kwanza, anagusa, anaangalia update, mziki ya Diamond iliingia leo, anakilike pale, ashaweka kulisikio, anaanza kusikia. Hiyo ndio madhara yenye iko nakuja kwenye simu, na hii simu imeharibu jamii. Kuna watu wengi wanafikiria kama kukuja, oh, simu nini ni haiko private. Niite tena Solomon Baleke ndani ya studio ya Winnipeg Swahili TV. Unaona? Hapana kusema oh, sijui hii simu ni yangu, ni kitu privé. Ikawa private yaje kushinda hata vyenye unafichaka kila siku. Hii ndio kitu iko nanishangaza mimi, wapendwa wa ndugu. How can you hide something which is hidden? You don't hide it. Uko bibi yangu na kujua from A to Z mwili yako yote, na ndio napasha kuficha. Lakini nikifika kusimu, mtu anakuambia afadhali uniue, simu yangu hapana. Nasikia? Sasa jiulize nini iko mule ndani. Je, contact? Je, contact tu majina ya watu ndio inaweza kukufanya ukasirika juu wamegusa simu yako? Yaani kuna vitu vingine vya ziada mwa ile simu. Wengine mpaka majina, ukiingia kwa majina utakuta majina ziko mavipande vipande, ma letters, madadi, mamami, sijui manani, lakini kumbe ni mipango zao za kando. Tuache hii tabia kupitia simu. Simu ni nzuri, ilitengenezwa tu communicate, tuongee, sio kufanya biashara ya kuanza kufanya utapeli ndani. Tunatumia simu vibaya, haiko ndio lengo la simu. Unakuta mtu iko kusimu, anasahau hata kama iko kusimu, anaenda na jigonga kumuti. Mtu anaenda iko kusimu, anasahau kama iko kusimu. Unakuta mtu iko tu hivi, iko na text, iko naenda na chat, ana chat, ana chat, anajigonga kwa gari, gari inamgonga, anakufa. Juu ya nini? Simu. Uko natembeza, uko brrr, na uko naenda kusimu, uko naenda gusa gusa, uko naenda gusa gusa. Unasahau hata kama uko natembeza, unaachilia steering, unagusa paf, unagongana. Samahani wa ndugu. Na ndio sababu nakuta kama askari ama polisi akikushika na simu, ukitumia simu anakupiga fine. Kwa sababu kuna reason why anakuchapa ile fine. Sababu hii ni kitu ya kuongea. Ndio sababu kama uko na Bluetooth i-connect kwa gari yako, iwache pale uongee. Siku hizi kuko gari kama gari za kisasa, hata message inakusomea. Unaona? Inaingia message kisha inakusomea na kuambia na jina. Wengine wana disable pale juu anajua ka message kambaya kakiingia pale kataweza isoma na wako na mwenzake wanaipata. Unaona? So kwa hivyo Nataka kuambia kwamba simu ina madhara yake. Simu iko na madhara yake. Nataka kuambia kwamba tusiwe tunafanya vitu kama za nani. Mie nataka kuachia kwanza pale na tufatane tena kwenye pati ya pili. Tazungumza tena pati ya pili. Na pale nitakuonesha ma pictures ili uweze kuona madhara gani na kwa nini. Nitakuonesha pictures. Basi usikose kujiunga pamoja nasi, endelea kutufuata na tukutane kwenye second part ama sehemu ya pili. So kwa hivyo niite tena Solomon Baleke, nataka kuambia tu kwamba tuko ndani ya studio. Usikose kujiunga pamoja nasi kwenye vipindi vyetu vyote, kusubscribe, kushare na kucomment, usikose. Hiyo ikuwe kabisa programu yako, na kumbuka uko kwenye Amka na Jamii kwenye kipindi chako cha kila siku kimeletwa nami Solomon Baleke. Mungu akubariki. Pamoja tuko kwenye sehemu ya pili tunaingia. Mungu akubariki.